Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji, karibu sana katika simulizi kuhusu Nabii Suleiman na mdudu, simulizi ambayo inatufunza umuhimu wa kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika enzi za Nabii Suleiman alayhi salam, ufalme wake ulikuwa umejaa hekima, uadilifu na neema nyingi kutoka kwa Mola Mlezi. Alikuwa na uwezo wa kuwasikia na kuwaelewa hata wadudu wadogo. Na katika utawala wake pia Nabii Suleiman kulikuwa na kisa cha maajabu kinachofundisha juu ya riziki na tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Nabii Suleiman alayhi salam alisimama karibu na bahari akitafakari uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika uumbaji wa viumbe vyote. Ghafla mara ile ile akamwona mdudu mdogo akinyanyua chembe ya chakula kichwani akielekea upande wa maji. Jambo hili lilimshangaza mno Nabii Suleiman na kutengeneza mtungo wa maswali kichwani kwa namna ya kujiuliza, mdudu huyu ni mdudu gani? Mdudu huyu anaenda wapi na amebeba nini? Hicho anachokibeba anampelekea nani? Suleiman alijiongelea bila kupata majibu. Mwishowe akashindwa kustahamili, ndipo alipohiari kwenda kumuuliza, ewe mdudu mdogo, unaenda wapi tena ukiwa na mzigo huo? Naye bila ajizi mdudu yule akajibu, Mola wangu mlezi amenituma kupeleka riziki hii kwa kiumbe kingine kilicho chini ya bahari, ambaye ni kipofu, hawezi na hajui namna ya kutafuta chakula chake. Yule mdudu akaingia majini, bahari ikamfunika. Baada ya muda kidogo akarudi tena juu ya maji, safari hii akiwa amekwisha maliza chakula alichobeba. Nabii Suleiman alayhi salam akauliza, ni kiumbe gani kilichopo chini ya bahari kinachokupokea chakula hicho? Mdudu akasema, chini kabisa ya bahari kuna mdudu mwenzangu ambaye ni kipofu, amewekwa huko bila uwezo wa kutoka wala kujihudumia, lakini kila uchwao Mola wangu hunituma kumpelekea riziki yake. Mimi sijui yeye yuko wapi pengine, wala yeye hanijui mimi, lakini Mola anatuunganisha kwa rehema yake. Nabii Suleiman akabaki kimya kwa kitambo akitafakari, kisha akasema, Subhanallah, kama Allah anamlisha mdudu kipofu aliye chini ya bahari isiyopenyeka mwanga, basi riziki ya kiumbe hai juu ya ardhi katu haiwezi kumpita. Kwa hivyo kisa hiki kilienea kama ukumbusho kwamba riziki iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda si kwa njia unaoiona, bali kwa njia anayoitaka yeye. Na kama mdudu kipofu chini ya bahari hapewi ila kwa amri ya Mola, basi mwanadamu asiye kipofu aliye juu ya ardhi na ana jitihada ni bora zaidi kupewa. Hivyo tusikate tamaa katika swala zima la riziki. Chambelecho Waswahili, riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Asante